29:11. Hallelujah.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Aha, yeye kuna mawazo anatuwazia sisi. Haleluya. Yeye kuna mawazo anatuwazia. Ambia huyo mwingine, Jehova kuna mawazo anakuwazia. Anakuwazia. Mimi naweza kukuwazia mawazo mabaya. Hata naweza kuhubiri hapa mtu aanze kupima Ngai ũyũ arageria gũtwara kiugo na niĩ ndirĩ na ũndũ. Are you getting me? Huyo anajaribu kufresh nini? Mimi sina kitu kwa sababu niliambia Mungu nifanye mapenzi yako, na wakati nitafanya mapenzi si ya Mungu nitapatwa na laana. Kwa hivyo kuna mawazo Mungu anatuwazia. Aha.
asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya,
Aha. Ni mawazo ya amani. Kwa hivyo tunafaa kuwaza mawazo yetu kulingana na vile Mungu anatuwazia. Haleluya! Mawazo yetu ilingane na Bwana. Mawazo yetu haitalingana na binadamu, lakini mawazo yetu itoke kwa Bwana. Juzi nilikuwa naambia Mungu, saidia hii macho yangu kuona kama wewe, nisaidie kufikiria kama wewe. Jehova, kuna kile unaongea mbinguni, hata mdomo wangu ukanene kama wewe, na utakaponena kama wewe ndio ushuhuda utaonekana. Nikauliza mchungaji asubuhi, ni watu wangapi wanaweza tutolea ushuhuda ya kwamba tumeokoka? Utakapotolewa ushuhuda na watu wale mnakaa nao, utakapotolewa ushuhuda na watu wale mnafanya kazi nao, utakapotolewa ushuhuda na watu wale mnafanya kazi nao, hapo ndipo utajua umesimama na umeokoka. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mawazo anayetuwaza ni mema. Kwa hivyo hatufai kuwa na mawazo mengine mabaya. Haleluya! Wacha mawazo yako na ya Mungu ilingane. Haleluya! Wacha kile Mungu anaongea. Unapotamka neno linatoka kwa Mungu, halitoki kwa binadamu, halitoki kwa, huongei kama vile binadamu anataka kuongea, lakini unaongea vile mbingu inapanga. Haleluya! Wacha tupangiwe na mbingu kutoka leo. Haleluya! Endelea
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
kutupa tumaini. Roho wa Mungu si wa kuvunja. Ambia huyu mwingine, Roho wa Mungu si wa kuvunja. Roho wa Mungu si wa kuvunja. Aha, Jeremia, endelea.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Aha. Aha. Nami nitamuita, kwa sababu kwanza pale mmefanya nini? Mmekuwa na nini? Ametuwazia mambo mazuri. Anatuwazia mambo mazuri kwa sababu ya nini? Tumekaa kwa njia zake, tunaongea kama yeye, tunapanga kama yeye, tunatembea kama yeye. Wakati mawazo yetu itarudi kwake, wakati mipango yetu itarudi kwake, wakati njia zetu zitarudi kwake, tutakuwa tunaomba naye anatujibu, tutakuwa tunamuita naye anatusikiza, kwa sababu tumekuwa mwili. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumekuwa mwili mmoja na Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumekuwa mwili mmoja. Tumekuwa mwili mmoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumekuwa mwili mmoja. Are you getting me? Tumekuwa mwili mmoja. Inaendelea inasemaje?
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Nami mtanitafuta na kuniona. Nami mtanitafuta na kuniona, kwa sababu njĩra cianyu nĩ nũngĩrĩru, njia cianyu mwaragia ma na mũtiehenagia. Mnaongeanga vile Mungu anataka, mnapanganga yale Mungu anataka, mnaikaanga kikao Mungu anataka. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Halo. Kwa hivyo mnapoomba Jehova anamjibu. Endelea.
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Mtakaponitafuta, shida la Kristo, hatutafuti Mungu kwa mioyo yetu Yote. Ũmũthĩ ndĩ haha, rũciũ ndĩ haha, rũciũ ndĩ harĩa, rũciũ nĩ ndĩrenda kuonekana harĩa, rũciũ nĩ ndĩrenda kuonekana haha, rũciũ nĩ ndĩrenda menyeke haha, na rũciũ ndĩ haha. Mungu hatembeangi pahali kama hapo, anatembea kwa watu watakayeaminika. Haleluya! Endelea.
Nami nitaonekana kwenu,
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana,
asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa,
nami nitawarudisha watu waliofungwa. Haleluya! Ambia mtu mmoja anatakikana tu kifungo iliyo kwa nyumba yenu Mungu aweze kuifungua. Hakutakikani watu wengi, kunatakikana mmoja ameaminika na mmoja amesimama kwa njia inayofaa katika jina la Yesu Kristo. Watu wamefungwa, sasa tukiaminika, wote hiyo vifungo zinaanza kuvunja vunjwa kwa sababu ya kuaminika kwako, kwa sababu hakuna kitu ngumu mbele ya Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Shida ni kuwa hatuko katika mipango ya Mungu. Turudie mipango ya Mungu. Ukiokoka ulikuwa katika mipango ya Mungu. Nikiokoka kuna pahali nilikuwa naenda maili nyingi sana miguu, hata kama sina fare, naenda kutafuta Mungu. Shida tuliondokea mipango ya Mungu, kwa sababu Mungu ako na mipango mizuri kwetu, lakini sisi hatuna mipango mizuri juu. Aha.
nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote
Nitawakusanya nikimtoa katika mataifa yote na katika pahali, kila pahali
na katika mahali pote nilikowafukuza,
nilipowafukuza.
asema Bwana.
Kwa hivyo haijalishi uchungu umepitia, haijalishi maumivu umepitia, bora umemsikia Bwana, kuna vifunguo zinafundi. Ai! Kwa sababu Jehova ametumana sasa, amesema ninajua umefungwa kwa miaka nyingi, lakini kwa ajili ya kutembea pamoja nami kutoka leo nimesema ukaachiliwe, na nchi nyingi zitashuhudia ya kwamba mmefunguliwa kwa uwezo na kwa utukufu wa Bwana. Jehova aende akamfungue leo kwa sababu ya utakatifu wako. Utakatifu wako ndio utakutetea, utakatifu wako ndio utakufungulia milango, utakatifu wako ndio utapigana vita zako, utakatifu wako ndio utaondoa rejection yako, utakatifu wako ndio utafanya mambo imekwama kwa muda, Jehova aifungue ndio aweze kujitukuza. Waliokupanga wewe utaisha, waambie mimi siishi, nitaisha wakati Mungu anataka, lakini si wakati binadamu anataka, kwa sababu mipango yangu haiko ndani ya binadamu, haiko ndani ya binadamu, iko mipangoni mwa Bwana. Na Jehova akipanga hakuna ule anaweza pangua. Hakujua ya kwamba Joseph akampangia, wakasema huyu tutammaliza, na wakajua huyu hataenda mbali, lakini hawakujua ya kwamba wale walikuwa wamempangia kummaliza ndio wataenda kukuinamia. Wale walipanga kukumaliza, wacha wakuinamie leo, wacha wakuinamie leo. Wale walisema nyumba yako haitasimama, wacha waone ikiendelea. Wale walisema watoto wako hawatasoma, wacha waone, kwa sababu Mungu anatupangia mipango mizuri. Na tulikuwa katika vifungo. Ambia huyo mwingine hakuna family hainanga kifungo, lakini leo tunakata kata hizo vifungo zote. Haleluya, tunazikatakata leo kwa sababu ndani ya maombi kuna nguvu mpya. Ndani ya maombi there is new renewal. God is going to renew us. Ndani ya maombi kuna kujasiriwa. Ndani ya maombi mambo yale imeshindikana, Jehova anayaweza. Kwa hivyo vita si vyako, zipatiane kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Endelea.
Napenda huyu Mungu. Aki kila mtu akitoka kwa Mungu, mimi nitabaki kwa Mungu. Mimi siwezi rudi nyuma kwa sababu ya binadamu. Haleluya. Hata watu wakisema wataacha Mungu, nikikumbuka kule amenitoa, nikikumbuka leo ningekuwa kwa shimo. Nishawahi kuwa kwa gari ikaisha kabisa, watu wakauliza ni nani amebaki. Siku hiyo nilikuwa kwa fasting, gari ikaisha kabisa, ilikuwa almost 4 million, ikaisha yote, hakuna ule alitoka amevunjika pale. Nikaambiwa ni kwa sababu ulikuwa umesimama katika gap ya maombi. Nikauliza Mungu, kumbuka niko na marona, niko na mambo mengi. Nikauliza Mungu, hii mambo italipwa na nini? Jehova akaniambia nitakuweka kwa hii nyumba miezi 3. Nikaambiwa nitakaa kwa nyumba, hata kuoshwa nilikuwa naoshwa mwili, karibu nikulishwe chakula, singepika, singejivalisha nguo. Jehova akaniambia wakati kama huu ndio nitakutumania. Jehova akakutumania sasa. Jehova akakutumania sasa. Waliyejua umeisha, wacha wakajue ndio Jehova atakuinua. Waliofikiria ya kwamba nyota yako imeisha, wacha wakaelewe ya kwamba Jehova amekalia kwenye kiti, na kama Jehova amekalia kwenye kiti, nobody can remove you from the possession God has given unto you. Wow. Walikuwa wanataka kumaliza Joseph, lakini Joseph alitamani utakatifu. Ambia huyo mwingine, tamani utakatifu. Pesa zinaweza isha, manguo masafi inaweza isha, urembo unaweza isha, lakini tamani utakatifu. Utakatifu ndio utapigana vita zako zote. Wanaisraeli walitembea hiyo miaka yote, lakini wangetembea only 7 years, lakini kwa sababu ya kukosa kutii Bwana 40 years wakawa wanang'ang'ana. Sijui umeng'ang'ana miaka ngapi kwa sababu ya kukosa kumtia Bwana. Oh, geuka, ambia huyo mwingine geuka sasa. Wakati umefika wa kugeuka. Umeng'ang'ana, umeng'ang'ana na nyumba yako, umeng'ang'ana na watoto wako, umeng'ang'ana na kila kitu. Utakapojua siri ya kuomba, hapo ndipo mambo yako itasimama. Wachana na watu sasa, zingatia neno la Bwana. Wachana na masikio ya watu, zingatia vile Mungu anasema. Walikosa wakajua ya kwamba hatutasikia ile ripoti watu wanasema. Sasa tumeamua tena kusikia ripoti ya mbinguni. Leo masikio yako iondokee watu, ianze kusikia ripoti ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Ondokea mambo, ondokea marafiki wako wa kitambo, wanafanyanga ujikokote. Hakuna pahali unaweza enda kwa sababu kuna kitu kimekushika nyuma. Kata kauli sasa. Wanaisraeli walikata kauli, wakaona wale watu wamekufia kwa jangwa. Kwa jangwa kuna kuanga na vifo. Halo, usipojielewa, kwa jangwa kuna kuanga na nini? Na vifo. Haleluya. Kuna watu walikufia. Wewe wacha kuona kupitishiwa. Kuna watu walipitia kwa jangwa na wakakufa. Kuna vita zingine hutaziweza kama hujatakasika vile Mungu anataka. Kuna vita zingine hutaziweza kama Jehova hajakufungua. Leo kifungo, kila kifungo kilikuwa kimesimama mbele yako kikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Kila ugumu umekuwa katika maisha yako unyamaze katika jina la Yesu Kristo. Jehova akakufungue. Haleluya. Wanaitwaje hao alikuwa anaibia Bwana? Huyu alikuwa anaibia Bwana. Paulo na Sila hawangeweza kumuibia Bwana kama walikuwa ndani ya vifungo. Hawangeweza kumuibia Bwana, hawangeweza kumtukuza Bwana. Kama uko ndani ya kifungo, kuna ugumu hata wa maombi. Unajaribu kuomba unashindwa. Si kupenda, kwa sababu kuna kifungo. Unajaribu kusoma neno unashindwa. Unajaribu kuja katika nyumba ya Mungu unashindwa. Si kwa sababu wewe hutamani, unajaribu kufanya vile Mungu anataka.
Mwili wako umechoka, uko na udhaifu, sikupenda kwa sababu kuna kifungo, lakini Jehova anasema ninakata hizi vifungo zote, ninazikatakata zote. Silas hawangeweza na Paul kusimama kumtukuza Bwana, lakini walijua hata kama hatuombi maombi mengi, wacha tuende katika nyumba ya Bwana, tuende tukamuimbie, na katika hii kifungo tukimuimbia kuna mambo itabadilika. Kwa hivyo Mungu anataka uchukue hatua, kila unajua wewe fanya. Hawakukutwa akiomba, walikuwa wanatukuza Bwana. Wewe fanya kila unajua katika nyumba ya Bwana, wacha kushughulika na huyo mwingine, wewe simamisha kile unajua, ndiyo minyororo yote ikatike. Jehova jionyeshe. Haleluya! Juu ya maombi yako leo, wewe hutaisha. Wale wamepanga kukumaliza, nataka kusema Mungu anakusimamisha, Mungu anakusimamisha, Mungu anakusimamisha juu ya maombi yako. Wewe acha kujali juu ya adui, jali juu ya ule alikuita katika jina la Yesu Kristo. Kunaye anayegeuza maisha yetu, anayetupangia mipango mizuri. Adui akitupangia mabaya, Jehova anasimamisha. Adui akiziba milango, Jehova anafungua. Adui akiamua ya kwamba hatutasonga tena, Jehova anatusimamisha. Nataka usimame leo, ambia Mungu akakusimamishe. Nifanye mtu wa maombi. Wale wote Jehova alitetea, sikiza hapa, wale wote Jehova alitetea walikuwa ndani ya maombi. Wale wote Jehova alitetea walikuwa watu watiifu. Wale wote Jehova alitetea walikuwa watu wa kunyenyekea. Wale wote Jehova alitetea walikuwa wa kusikiza vile Mungu anasema. Haleluya! Leo wacha tusikie kila Mungu anasema juu yetu na maisha yetu itasimama. Nataka usimame siku ya leo, uambie Bwana, nataka kuwa muombaji. Mahali nilifungwa na shetani bila kujua, leo nataka kuwa muombaji. Leo nataka kusimama. Leo nataka Yesu Kristo, tusaidie kukutii, tusaidie kukusikiza Bwana, tusaidie kukusikiza. Omba leo, vunja vunja kila minyororo, vunja vunja kila minyororo, vunja vunja kila minyororo. Hakuna atakaye kuona. Walitafuta Josefa, wakatafuta Sadraka, wakatafuta kila mmoja aliye ndani ya utakatifu, wakamkosa. Wakatakutafuta wewe na hawatakuona. Omarelabashetereboshanta. Continue to worship, continue to pray. Worship.